Haya ni matendo makuu ya Mungu, ishara, miujiza na maajabu. Kutana na mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, ambaye Mungu amempatia vipawa vya kuponya na kukomboa watu. Sasa sikia hii.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Fides, nimetokea Pugu.
Pugu, umetokea Pugu. Kitu gani Yesu amekufanyia?
Yaani mimi nilikuwa nimesumbuka sana, nilikuwa naumwa, yaani figo zilikuwa zinawaka moto kiasi kwamba nilikuwa silali.
Vigo inawaka moto.
Zinawaka moto. Ndio. Sasa nilikuwa silali, nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 7.
Na ulikuwa ulali. Sasa
Nabii uliniombea napona, lakini sasa nilikuwa naogopa kuja kutoa ushuhuda. Nikampigia dadangu Arusha ambaye ameokoka, nikamwambia mimi figo zangu zinapona kabisa nikienda kwa Nabii Peter Nyaga, lakini naogopa kutoa ushuhuda na kuwa narudiwa rudiwa na ile hali. Dadangu akaniambia, mdogo wangu nitakuombea uende tu ukatoe ushuhuda. Mimi ninakwambia nabii, nimepona matatizo ya tumbo, nimepona.
Kabisa umepona. Makofi kwa wapi hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu.
Umepona kabisa.
Namshukuru Mungu. Nimepona kabisa.
Vigo zimepona.
Nimepona, tumbo lilikuwa linawaka moto.
Hakuna moto tena.
Mimi wiki yote nilikuwa siwezi kulala usingizi. Nasikiliza kipindi chako nikasema, Mungu, nitie nguvu na mimi nitoe ushuhuda siku moja.
Na leo umelala, leo umelala, leo umelala.
Nimelala nabii. Nasema hivi, sirudi tena, magonjwa si sehemu ya mwili wangu. Mimi nimepona.
Sema amepona. Lala tena, lala tena, lala tena. Figo zimeondoka. Sema amen. Sema haleluya. Haleluya. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Paulo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa miaka mingi TB, vidonda vya tumbo, UTI na mkwazo wa ini. Nilipokuja hapa toka mwezi wa 4 naendelea vizuri, ila leo nilipoamka nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa na upande wa ubavu na kiuno na upande wa ubavu.
Kichwa na mbavu. Wakati umelala nini kimetokea?
Nilipolala nimetapika pale, kuja kushtuka nimeona uchafu umetoka kama usaha.
Ha?
Hata dakika hii ya leo muda huu nasema nimepona katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, makofi kwa Bwana.
Yesu RCG amenipigania, nimepona mzima. Na waita na wengine wale kwa nyumbani kama wanaumwa waje RGC kwa Peter Nyaga watapona.
Papo kwa papo. Sema amen. Unaitwa nani?
Zaina Omari. Naitwa Zaina Omari.
Saina Omari. Yesu amekufanyia nini?
Nilikuja juzi Jumatano, nilikuwa nimevimba hata
Ulikuwa umevimba. Hata huoni.
kumeza kitu.
Hata kumeza kitu. Oh my God. Hey, my Jesus. Sasa subiri kwanza, usilie kwanza, usilie kwanza. Subiri kwanza. Tunataka kusikia ushuhuda. Nini kimetokea?
Nimepona.
Makofi hapo jameni, mpaka analia. Huyu mama alikuja amevimba. Amevimba hawezi kumeza hata mate. Lakini sasa uvimbe umeondoka. Mama yuko sawa.
Mchungaji namshukuru. Mchungaji aishi miaka 100.
Mama mchungaji aishi miaka 120 jameni. Mlete hapo. Mpaka umelete sadaka ya shukrani. Unaenda usiumwe tena milele. Mama mchungaji alifanya nini?
Alinikamata. Alinikamata akanisuku.
Alikukamata, akakusugua, akakushika uso. Uvimbe umeenda. Kumbe mama mchungaji naye ana upako. Makofi kwa Yesu hapo. Lala usingizi. Huyo mama amepona mpaka anasema nashukuru mama mchungaji.
Hakika huyu ndiye Yesu mtenda muujiza. Acha kuteseka. Karibu RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, ukutane na mtumishi wa Mungu, mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga. Jumapili hii amekuandalia ibada ya maajabu kuanzia saa 12 asubuhi Hadi saa 7 mchana. Pia usikose kuungana naye katika mkesha mkubwa redioni Mlimani FM 106.5 kuanzia saa 4 usiku hadi majogoo. Huu ni mkesha wa kipekee kabisa kwa njia ya redio. Unaweza kumfuatilia mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga kupitia Facebook Dr. Peter Nyaga, YouTube Dr. Peter Nyaga na WhatsApp namba 0716 14 73 61.